Mtazamaji, karibu sasa katika sehemu ya pili ya Asubuhi Njema ambapo tunaangalia aliyopewa uzito wa juu katika magazeti. Moja kwa moja gazeti Taifa Letu ukurasa wa kwanza, Kangi Lugola akataliwa CCM, aandaliwa alama F, kura ya maoni, ajigamba yeye ni nati ya Kirumi, hang'oki. CCM polisi washtakiwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Na moja kwa moja sasa mtazamaji, naelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa kwanza, bajeti ya mwaka 2015 2016 ni ya kula, ni shilingi trilioni 22.5 za maendeleo trilioni 5 tu. LHRC, serikali imeanza rafu kura ya maoni. Habari nyingine, wakimbizi Warundi waingia Tanzania. Na sasa ni gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, barabara ya Uhuru da kutanuliwa. Dr. Shein asema waepukeni vishefa wa rushwa, ataka uchaguzi wa huru wa haki, asema mkataa mwenge ameukana utaifa. Na sasa moja kwa moja ni gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza, bajeti moto, wabunge wajipanga kuiwekea ngumu, tupo imara. Hii ni kauli ya Ukawa. Nauli ya mabasi mkoa pale pale. Na sasa ni gazeti Mtanzania, sarafu ya shilingi 500 yatengenezwa mikufu, inauzwa kwa 2500 hadi 5000. Nchi 16 Afrika wamzika Brigadia Jenerali Mbita. Ni bajeti ya uchaguzi, trilioni 16 zatengwa kwa matumizi ya kawaida, hakuna miradi mipya inatekelezwa viporo. Moja kwa moja sasa ni gazeti Rai, nguvu ya hoja, katika ukurasa wake wa kwanza. Makada sita CCM hawana hatia, ni wale waliofungiwa, majina ya wawili kufika mbali. Nape sijui sijui sijui. Bajeti 2015 2016 ya kuombea kura. Na sasa ni gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza, bajeti ya mwisho ya Rais Kikwete, kipaumbele umeme, maji vijijini, uchaguzi, matumizi ya kawaida, maendeleo trilioni 23, mchango wa wafadhili asilimia 8 badala ya 14, kodi itakayokusanywa trilioni 13, mishahara ya watumishi trilioni 6. Mwanafunzi auawa baada ya kukutwa na barua ya mapenzi. Habari nyingine, msajili avionya vyama vya siasa atakaviache kukamiana na kukomoana. Na sasa ni gazeti Umma Tanzania, vitisho vya mauaji kwa wasaka uraisi ilianza kwa Dr. Slaa, sasa Mangula, yabainika vifo tata kutokana na sumu. Kwa nini Reginald Mengi? Haya, moja kwa moja sasa ni gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, mambo mazito, mwelekeo bajeti 2015 2016 italazimu Watanzania kujifunga mkanda, utegemezi fedha za wahisani kwa heri. ATCL, TRL, Tazara zaikamua serikali, wabunge wa charuka wadai zigo zito, kwa heri Mbita. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Raia Tanzania. Brigadia Jenerali Mbita aagwa kishujaa, JWTZ wafyatua mizinga 7 kumwaga rais, kumwaga rasmi duniani. Zitto, Lipumba, Mbowe, Mbatia waungana msibani. Mbita ndiye skauti wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Bajeti yaanza kupingwa. Na sasa ni gazeti Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, nchi yapunguza utegemezi kutoka kwa wafadhili. Habari nyingine, Watanzania waaswa kubaki katika muungano, na habari nyingine, mamia watoa heshima zao za mwisho wakati wa mazishi ya Mbita. Nageukia nyuma katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na gazeti Daily News ukurasa wa mwisho, Yanga ya paa jana usiku kuelekea Tunisia. Na sasa naelekea upande wa gazeti Raia Tanzania ukurasa wake wa mwisho hapa, Yanga yazitia kiwewe Simba, Azam yaifuata Etoile kwa mbwembwe, mzungu kuchukua nafasi ya Julio. Na moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti hili linaitwa Uhuru ukurasa wake wa mwisho, Yanga yaifuata Etoile. Na sasa naelekea upande wa gazeti Umma Tanzania ukurasa wake wa mwisho, baada ya Yanga kutwaa ubingwa, vita sasa ya hamia nafasi ya pili ligi kuu. Simba wana mashaka na Yanga kuibeba Azam, wasema Yanga inataka kuikwepa Simba kwenye ngao ya hisani. Na sasa moja kwa moja ni gazeti Habari Leo ukurasa wa mwisho, Yanga yaenda Tunisia na matumaini kibao, Simba Azam zaipongeza Yanga. Moja kwa moja sasa ni gazeti Rai, nguvu ya hoja, ukurasa wake wa mwisho, Yanga yaziachia msala Simba Azam. Na sasa ni gazeti Mtanzania ukurasa wake wa mwisho, natamani kikubwa zaidi ya ubingwa VPL. Hii ni kauli ya Pluijm. Tambo yasema nitapiga hat-trick Tunisia.
Haya, upande wa gazeti Jambo Leo, Yanga ya paa Tunisia, Hans asema watapambana mwanzo mwisho, Msuva awafunga Tela, Okwi ajibu njaa ya ikumba Simba. Gazeti Zanzibar Leo, Malinzi aanza mikakati ya kuelekea Tokyo. Habari nyingine, Jagombe hoi kwa mpendae. Moja kwa moja sasa ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mwisho, Yanga yapata pigo Tunisia. Kopunovic asema tiketi ya Simba CAF Jumapili. Diamond aendelea kutesa tuzo za Kili. Moja kwa moja sasa gazeti Taifa Letu ukurasa wake wa mwisho, Yanga washerekea ubingwa vyumbani, kocha wao awashangaa. Etoile du Sahel hoi Tunisia. Na moja kwa moja gazeti linaloandika habari za michezo, gazeti Burudani ukurasa wake wa kwanza. Kiama Tunisia, Yanga ya pana jeshi lote la maangamizi, Pluijm awapika vilivyo, wapania maajabu, hatima ya Juma Kaseja jaja mwezi ujao, Simba Azam kuna kazi, Mayweather Pacquiao watikisa. Moja kwa moja ukurasa wa mwisho gazeti hili Burudani, habari kubwa mafuriko, Barcelona yapiga mtu 6-0, De Gea aota mbawa Nou Camp. Moja kwa moja sasa ni gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa kwanza, Pluijm awauza Tambwe Ngasa, amweka kiporo Msuva, awaita Domayo Kavumbagu. Habari nyingine, Simba tukutane uwanjani, hii ni kauli ya Azam. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Bingwa, habari kubwa, utatu hatari, moto wa Messi, Neymar, Suarez si mchezo, wapiga bao 102 Hispania. Habari nyingine, Mourinho aishauri Arsenal kusajili mastaa wanne. Rodgers amtetea Balotelli.